Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia kukusanyika hapa tukaweza awali kutekeleza faradhi hii ya sala. Kwa kweli ni neema na ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wako wangapi wanakuja katika shughuli kama hii ya kumwadisha ndugu yao Muislamu, lakini wallahi wanamalizia kukaa nje kabisa, hata kusali hawataki kusali. Nini atasema mtu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa wewe umekuja maeneo kama haya, umepata mawaidha ya kuwa Muislamu mwenzio anaondoka duniani, na wewe unafika msikitini hata kusali hutaki kuingia kusali, unasubiri mpaka uingizwe msikitini hali ya kuwa tayari umeshapoteza maisha yako. Nini utasema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati kuna hadithi nyingi sana ambazo zinatiririka mtiririko mmoja, al-ahdu bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafara. Tofauti yetu sisi na wasiokuwa Waislamu ni sala, anaiacha hana sala. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam katakwa ruhusa na mtu aliyekuwa kipofu, kipofu hata kuona aoni, na anatoa hoja ya Rasulullah, sina laisa liqaidun yaquduni ila almasjid, sina wakati mwingine hata mtu wa kunipeleka msikitini. Je, ya Rasulullah, afatajidu li rukhsa, unaweza kunipatia ruhusa angalau swali nyumbani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sawa. Alipogeuka tu Jibril akashuka akamwita tena, akamwambia atasma'u nida, unasikia wito ule, Allahu akbar, Allahu akbar, na hayya ala sala, njoo usali, njoo usali, unasikia ule wito? Akasema nasikia wito. Akaambia idhan faajib, kama unasikia wito itika wito. Hana udhuru mtu wa kuacha kuitikia wito. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la salata lijari almasjid illa fil masjid. Mtu yeyote anayesikia wito wa sala hana sala kwa kusali popote, ikiwa ni kazini kwako, ikiwa ni nyumbani kwako, we huna sala, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua Kiarabu, silete falsafa zako ukazunguka ukenda ukarudi. Kuna udhuru wa kisheria, huyu mgonjwa. Lakini mgonjwa gani? Masahaba wanasema walaqad kana ar-rajulu yuhada baina ar-rajulaini hatta yuqama fi as-saff, alikuwa mtu ni mtu mzima, hali yake si nzuri, lakini anaweza angalau kusimama akakamatwa ubela ubela, bega kwa bega, huku watu wanamtia kwa pwani, wanakwenda naye mpaka wanamsimamisha kwenye safu ili aswali. Wewe mtu mzima na afya yako unaweza kufika msikitini? Wallahi, Mwenyezi Mungu alipe kheri wazee wetu, washafika mpaka miaka 65, 70, wengine 80, taabu kweli kweli, hata kwenda huko msikitini, wengine wagonjwa, lakini wallahi Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Mtu anakuja anakaa kitako, kuna taratibu zake katika kukaa kitako. Ikiwa unaweza kuleta takbiratul ihram huku umesimama, unatakiwa usimame ulete takbiratul ihram alafu kaa kitako. Lakini wanachukua umuhimu mkubwa sana, tunahusiana sana Waislamu kuswali. Nasemekana ndugu yetu huyu wanawe wameenda kumwamsha alfajiri kwa ajili ya kuja kuswali. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Ana himma ya kuswali yeye mwenyewe kwenda msikitini. Hii ni jambo la kheri kubwa sana, ni neema, wallahi ni neema kubwa sana. Utakapoondoka hapa duniani, jicho hili limefumba, la mwanzo la kuhesabiwa, awwalu ma yuhasabu bihi alabdu yawm alqiyama as-sala, salatu, sala ndio unaulizwa ya mwanzo kabisa kwenye mambo ya ibada. Hii ni sala. Kwenye mambo ya watu kudhulumiana, kwenye mambo ya mamali na hivi na nini, addima, anaulizwa mtu usafi na utakasifu wa mkono wake kuwa haujaondosha roho ya mtu aliyekuwa hastahiki kuondoka duniani kwa njia ya dhulma. Kwa hiyo madamu hajafanya tendo hilo, basi yeye bado yuko katika salama. Hilo ndo la mwanzo pia anahesabiwa. Kwa hiyo ndugu wa Kiislamu, tunahusiana sana, tunahusiana sana. Nimechukua fursa hii baada ya sala, baada ya wanaosimamia masuala ya ndugu yetu huko na masuala ya kifamilia, kuwa inasemekana ahli yake hayupo na amechelewa, lakini wameshafika, na hivi kabla ya sala tumeambiwa ndio wanakuja, na hili ni jambo la kheri wallahi, kuwapa nafasi yao wanawake ni jambo la kheri kubwa sana, kubwa sana. Tusikimbilize kutaka haraka haraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajakimbilizwa kiasi hicho, ijapokuwa wako masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao wengine walifariki usiku wakazikwa usiku huo huo, ni kheri kubwa. Lakini ikiwa tayari kuna watu ambao wana umuhimu mkubwa, na hasa mke, mama, ndugu, hawa wana nafasi yao, tusiwadharau wallahi.
Ni watu ambao wanaingiwa na majonzi makubwa sana, na hawataki kubwa, anataka akifika muone tu pale, sasa inshallah ataondoka, amesikitika, amehuzunika, lakini nafsi yake imeridhika. Kwa hiyo inshallah wakati tunasubiria inshallah ili kufika maiti na kuweza kuisalia, tukaonelea kuwa swala ya faradhi tuitangulize. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Hatuwezi tukasema tuivute dakika 20, 30, 40 tunasubiri tu, vitu itangulize kwanza, alafu maiti inshallah ikifika tutaiswalia. Kwa hiyo ndugu wa Kiislamu, tunahusiana sana swala zima la kuswali, tunahusiana sana vijana, tunakuhusieni sana na watu wazima, tunahusiana sana wazee wetu, na tujihimu katika kuwasimamia. Na haya ndio maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, waamrishe watu wako kuswali, na wewe mwenyewe onesha kivigezo kabisa kuwa wewe mwenyewe unadumu, unabeba subra kubwa sana katika kuisimamia hiyo swala. La nas'aluka rizqa, sisi hatukutaki kuwa tunakuomba wewe riziki. Hao watoto, nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa, sisi riziki ni kazi yetu sisi. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Mtoaji riziki ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo isiwe riziki wakati mwingine ndio inaokufanya wewe hata ukawa unadharau swala. Swala ikifika sala kwanza. Wewe hata uko barabarani, simamisha gari, muda uliona umefika, usimamisha gari, eka pembeni. Eka pembeni, vunja safari yako, swali kwanza. Hilo ndio linalotakiwa ufanye. Mara nyingi shetani anatuchezea, anakujia, basi utawahi kidogo, sogea mbele. Hakuna kusogea mbele. Ni shetani huyo anakupotezea muda. Wallahi ni shetani anakupotezea muda. Leo nilikuwa natoka markiti majira ya saa 6 kama na dakika 30 na mimi nakuja zangu nataka nije kuswali Mbuyuni, lakini nafika pale mfereji wa Wima, natokea huko juu katika eneo la pale tunaposhusha baada ya sheli Mikunguni, nakuta watu wamesimama na swali, lakini msikiti ule na ufahamu kuwa unaswali mapema sana. Nikasema lakini juu ya hivyo hapa siwahi tena kufika Mbuyuni. Nilipofika mfereji wa Wima na ukaribia, tuna ile foleni pale nilivyoiona, niliweka gari pembeni tu, nikafunga gari, nikaenda zangu msikitini. Alhamdulillah, Allah kaniruzuku nikapata takbiratul ihram, nikaipata swala toka mwanzo. Kwa hiyo nakuhusieni sana, tusione kuwa masahaba au matabiini, tabi'i tabi'in, unakuja kusoma katika historia yao anakuambia tabi'i tabi'in kuwa mimi hapajawahi kuadhiniwa miaka 40 ila mimi nimo ndani ya msikiti. Usiseme hawana kazi hao, miaka 40 wanalishwa na nani? Yaani wanapata riziki kutoka wapi? Hawana kazi hao, hawana mambo yaliyokuwa muhimu. La, bali waliona kuwa hii sala ni kitu muhimu. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anathibitisha kuwa ndio cha mwanzo cha kuhesabiwa, kwa nini tukidharau? Hichi ndio cha mwanzo cha kukipa kipaumbele kuliko lolote ulokuwa nalo, iwe ni kazi, iwe sijui ni jambo lolote unalolijua wewe, ila iwe ni dharura, iko nje ya uwezo wako. Hii iko nje ya uwezo wangu, sina jinsi. Mimi ni msafiri, nimetakiwa reporting time nifike time fulani, na nikichelewa zaidi hapo matatizo yatokea mambo mengine. Sasa haya yako nje ya uwezo wako wewe, lakini mazingira yako ya kawaida ambayo wewe unatahakam, unaweza kucontrol, kufanya na kuchukua maamuzi, chukua maamuzi ya kiume kabisa. Hata kama umefatana na mkeo na wanao, umefika wakati wa sala, ika pembeni, unawafunza kivitendo kuwa sala ni jambo la kutangulizwa, na jambo ndio ambalo la kuwekwa mwanzo kuliko chochote, kwa sababu ndio cha mwanzo utakachoulizwa wewe siku ya Kiyama. Kwa hiyo tunahusiana sana, tunahusiana sana sana. Shetani wallahi anatuchezea sana, tusikubali. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Wa Kiislamu, kwa upande wa familia tunawapa mkono wa pole, na Mwenyezi Mungu inshallah amiminie subra. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshatuasa katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah, aya 153 kama sikosei kwenye sura al-Baqara. Jisaidieni kwa vitu viwili, subra na sala, subra na sala. Na mimi ni thamani ya sala. Hiyo sala yenyewe inahitaji hii subra yenyewe, kwa sababu subra katika taa na taa moja kubwa kabisa ambayo ni nguzo katika nguzo za Kiislamu ni sala. Kwa hiyo istainu bisabri wassala, inna Allaha ma'as sabirin, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anasimama na watu wenye subra.
Walanabluwannakum bishai'in min alkhawfi waljui wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri sabirin. Mitihani hii ni mitihani ya kawaida, ya kawaida kabisa, ni misiba, ni mizito, inagonga katika nafsi. Asabatkum musibatul maut, yani Allah subhanahu wa ta'ala kauita musiba, ni jambo ambalo linashtua nafsi, lakini msiba mkubwa ni kile ambacho kinachofuata baada ya hapo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullu nafsin dha'iqatu almaut. Kwa upande wa mauti kila mtu atakufa, hakuna atakayebakia hapa duniani kabisa. Lana fi kulli yawmin mayitun nushayyi'uhu, kila siku sisi tunapeleka maiti, kila siku. Ni wazee wetu hao, ndugu zetu hao, dada zetu hao, mama zetu hao, watu wa kila aina tunawapeleka kila siku, wajukuu zetu, kila aina, kila siku. Hayo ndio mambo ya kawaida. Lakini wa innama tuwaffawna ujurakum yauma alqiyama, huko mbele mtakuja kulipwa kwa matendo yenu. Mwenyezi Mungu atupe kila kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.